Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako unakuwa unasikiliza haya matangazo yetu. Ni kwamba Rajab Wakili Kabonga, the one and only in town DJP, niko na wewe kwa siku ya leo. Imekuja ni kama ghafla hivi, lakini inabidi tuizungumzie kwamba moja kati ya vinara wa nchi ya Tanzania ambaye ni RC wa mji wa Arusha, mkoa wa Arusha, Bwana Paul Christian Makonda, hali yake sio nzuri, yupo katika kupumulia mipira. Wanasema kwamba yupo kwenye kupambania uhai wake katikati ya kifo na uhai, na kwa habari ambazo tumezipata kwamba yuko nchini Afrika Kusini ambako ameweza kupelekwa kwa ghafla kutokana na kuweza kupewa sumu. RC Makonda, kuna baadhi ya watu ambao watakuwa hawawezi kumjua na wengine pia wanaweza kuwa wanamjua. Kwa wachache ambao wanamjua na kwa wengi pia ambao wanamjua ni kwamba aliwahi kuwa pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi cha Mheshimiwa Bwana Hayati Magufuli Pombe John. Aliweza kumchagua mwaka 2016 na hivyo kuweza kufanya kazi nzuri sana jijini Dar es Salaam. Na moja kati ya mipango ambayo alifanya ili kuweza kuimarisha Dar es Salaam ilikuwa ni mikubwa, na hivyo kuweza kumpa sifa na kuweza kumfanya kuendelea kuwa kinara ndani ya CCM, na vitu kama hivyo ndio vilivyoleta beef kati yake na baadhi ya mawaziri na baadhi pia ya wabunge wa CCM ambao mpaka sasa hivi hali ilizidi kuwa mbaya. Sasa baada ya kifo cha John Pombe Magufuli na kuingia Samia Suluhu, ikabidi aweze kutolewa Dar es Salaam na hivyo Dar es Salaam kuweza kupewa mtu mwingine. So hiyo ndio ambayo tutakwenda kuichambua kwa siku ya leo, na Paul Makonda tutamjua kiundani na hali ambayo yuko napitia sasa hivi. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za kila siku, tafadhali make sure kwamba una like na una subscribe Baraka1 TV, au sio? So twende na hii hapo. Ni kwamba nchini Tanzania kumekuwa kuna utofauti sasa hivi. Wanachama wa CCM wako wao ni kama wanaanza kutafunana hivi, na pia hii imepelekea watu kuanza kujiuliza labda hata pia kifo cha hayati Magufuli kinaweza kikawa kilihusika na wana CCM wao kwa wao. Siasa mara nyingi za Afrika ni siasa za michongo na ni siasa za wivu, chuki na ubinafsi. Maana kila mwanasiasa anapigania kwanza maslahi yake yeye mwenyewe na cheo. Cheo pia cha Afrika watu wanakichukulia kama nini, kama ile kuweza kujikingia. Ukiwa kama ni mkubwa basi wewe utajikingia na kuweza kuwanyanyasa wale wengine ambao wako chini. Sasa hali kama hii ndio iliweza kupelekea mtafaruku mkubwa kuanza kuonekana ndani ya chama cha CCM. Na ilikuwa ni hivi, Bwana Paul Christian Makonda wakati anateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na hayati Magufuli, aliweza kufanya kazi moja nzuri kwa wale ambao wanaikumbuka, na kazi zake ambazo alizifanya kuna zimoja ambazo zilimpa sifa na pia zingine ziliweza kumharibia pia sifa kwa kutokupendwa na baadhi ya wanachama wenzake. Mwaka 2023 mwezi wa Oktoba tarehe 22 alikuwa appointed kwenye chama cha CCM. Wao wenyewe waliweza kumpa nafasi baada ya kuenguliwa katika ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini safari yake ilikuwa ni ndefu kidogo. Mwaka wa 2016 tarehe 14 ya Machi aliweza kuteuliwa kuwa mkuu wa Dar es Salaam na Pombe Magufuli, ambaye aliweza kumpa nafasi hiyo na baadaye kuja nafasi hiyo ya ukuu wa mkoa kuja kuchukuliwa na Abubakar Kunenge. Na Paul Makonda alizaliwa tarehe 15 za mwezi wa pili mwaka 1982 katika mkoa wa Mwanza hapo nchini Tanzania, na mpaka sasa hivi ana takriban miaka isiyopungua 42.
Ya, na masomo yake amesoma wapi? Moshi, huko chuo cha Mzumbe, mkoa wa Morogoro, na alikuwa ni mtu mkubwa ndani ya CCM. Kisha baada ya yeye kuweza kutolewa katika ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam na hivyo kuwa bila na cheo chochote serikalini, lakini Chama cha Mapinduzi akikumwacha na kikampatia nafasi zingine ndani ya chama hicho hicho cha Mapinduzi, na baadaye kuja kuwekwa kuwa RC wa Arusha na Mami Samia Suluhu Hassan baada tu ya kuchukua madaraka kama rais wa nchi ya Tanzania. So hiyo ndio kitu kifupi ambacho naweza nikakizungumzia kwanza kuhusiana na Makonda. Sasa utendaji wake wa kazi wa Paul Makonda umekuwa ni tofauti sana na utendaji wa kazi wa wana CCM wengine, na yeye kuweza kupewa nafasi na Mama Samia Suluhu ya kuweza kuzunguka Tanzania nzima ili kuweza kutafuta malalamiko ya wananchi na kuongea na wananchi, kisha kuja kuleta malalamiko kwa serikalini ili aweze kufanyiwa kazi. Ile pia iliweza kumpa nafasi kubwa na kumfanya wananchi wamkubali. Na unajua siasa ni wananchi. Wakati wananchi wanaonesha interest kwako kwamba wanakukubali, ile inakufanya kuwa juu zaidi. Sasa chuki inakuja kwa wale wengine ambao mpo nao ndani ya chama kimoja, kisha wao wanakuwa hawana ushawishi kwa wananchi. So ile inakuwa iko ni kero kwao, na wanakuona wewe kama mwiba vile, kama unawazuilia, kama unawafungia riziki. Sasa watafanya chini juu ili waweze kukufanyia jambo ambalo alieleweki. So ile ikampelekea Makonda kuwa na sifa na kuaminika na Mama Samia Suluhu Hassan, na hivyo kuweza kupewa cheo tena na kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha RC. Sasa hapo ndiko bifu ilipoanza. Naona kuna baadhi ya mawaziri ambao wameenguliwa hapa majuzi juzi baada tu ya Paul Makonda kuweza kupewa sumu na kukimbizwa nchini Afrika Kusini. Mawaziri hao ambao wameenguliwa, siwezi kuwataja majina, labda ikatafsirika vibaya kwamba wao ndio wamehusika katika kuweza kutengeneza mbinu za yeye Makonda kupewa sumu, lakini walikuwa ni mawaziri ambao wanaonekana kutokuwa na mwenendo mzuri na Paul Makonda. Ina maana hawana ule ukaribu, uhusiano, urafiki kama wanachama wa CCM, lakini kama wana bifu hivi ya ndani. Na siku zote vyama vya kisiasa sio kwamba wote wapo kwenye chama kimoja kwamba utasema wana mipangilio mimoja. Hapana, chama ina mipango yake, lakini utakuta kila mwanachama anakuja na mbinu zake na mipango yake mwenyewe ili kuweza kujitengenezea mazingira. Ndio kama jinsi nilivyosema, siasa nyingi za wanasiasa wa Afrika wanakuwa ni watu ambao wanapenda kula, na kama chakula kiko tayari ni kwamba watu wanakwenda wanakula. Kuta kwamba wengi wanapenda kula, wanashindwa kufanya kazi za jamii. Kula tu ndo ipo katika vichwa vyao. Na Makonda ameweza kuwekewa sumu, amepewa sumu. Sasa haijulikani sumu hii ameipewa wakati gani na nini ambacho kitaendelea na wakina nani ambao wamehusika kuweza kumwekea sumu. Lakini tarehe 17 za mwezi wa 7 2024 ndiko alikopelekwa Daridari wapi nchini Afrika Kusini. Inasemekana kwamba sumu hiyo imetoka ndani ya kabineti yake. Sasa haijajulikana rasmi nani haswa ambaye amehusika, nani ametengeneza huu mpango, nani amefanya hivi ili RC Makonda aweze kula hiyo sumu, na uchunguzi zaidi bado unaendelea. Kitu ambacho naweza nikazidi kusema ni kwamba siasa ya Tanzania imekuwa iko ni siasa ambayo wengi wanafanya kwa ajili ya kutaka kujitengenezea wao mazingira, na hii sio Tanzania tu, ni Afrika nzima. Kongo ukienda ni hivyo, Burundi, Rwanda ni hivyo. Viongozi wengi wako wanaitengenezea mazingira wao wenyewe na sio kwa ajili ya maslahi ya wananchi ambao wako wana pretend kuwaongoza. So RC Makonda amekuwa na maadui wengi, na maadui hao wako ndani ya CCM. Ile hatutalificha, maadui wa RC Makonda wako ndani ya CCM. Wana CCM wako wao wanamalizana.
Na hivi tena narudia kwamba inaweza ikazua migogoro na kuonesha kwamba hata kifo cha Magufuli pia kitakuwa kilitengenezwa na wana CCM wao wenyewe. Unaona? Wao kwa wao ndio wako wanamalizana ili kuweza kupigania madaraka, kuweza kupigania vyeo. So hii ni Baraka1 TV. Endelea kushare pia kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kunapata taarifa zetu za kila siku. Nafikiri kwa hili hapa tutaendelea kufata habari nyingi na tutaendelea kuchunguza Makonda kule aliko anaendeleaje na nini kiko, lakini hali yake ni mbaya kabisa. Yupo kwenye ICU anapumulia mipira, na hivyo ni kuweza kumwombea tu wa Tanzania, wana Afrika, wana CCM na vyama vyote vya upinzani vinahitajika kuweza kumwombea RC Makonda ili aweze kurecover arudi, maana watoto wa Arusha wanamhitaji sana kwa kazi kubwa ambayo alikuwa yuko anafanya ya kuweza kuisaidia Arusha na Tanzania kiujumla. Na hii itakuwa ni jambo la maana sana. So hii ni Baraka1 TV. Asante.